Sana sana nilikuwa na miss sana Manyanya. Subiri kwanza kwanza kidogo kidogo, tukipata biashara nitapata gari.
Gorofa subiri kwanza.
Gorofa lisubiri mwenzangu, huwezi kusema milioni 20, milioni 10 unajenga gorofa. So kweli.
Kumbe tumetema ni 20 hapa.
Hapana, nimetolea mfano.
Ila kuna watu ambao hawaamini kwamba msanii anaweza kufanya vitu kama hivi ama sanaa inaweza kalipa design kama hii. Tuwatie moyo wale vijana ambao ama wanawake ama wakaka ambao na wenyewe wanawishi wawe ambapo wewe upo muda huu. Tuambieje hasa kuhusiana na mafanikio ambayo umeyapata hadi kufika hatua umeweza kufungua pabu yako?
Cha kwanza wanatakiwa waiamini sanaa. Yaani wasiiweke sanaa walipoiweka. Sanaa sio hiyo. Yaani labda sijui kwa zamani ambao mimi sikuzaliwa. Lakini mimi ninavyoona sanaa ni kitu cha msingi na ni kazi kama kazi zingine. Na ukiwa na akili pia inalipa. Yeah.
Sasa turudi kwenye kazi ambayo binafsi nimekufahamu kupitia kazi ya Dunia. By the way, nikupongeze, umekuwa ni mtu ambaye watu wanasema bila ya Mati mimi siwezi kuitazama kazi ya Dunia. Hongera kwanza kwa hili.
Asante sana.
Natamani nifahamu mengi kutoka kwako. Kipindi ambacho haupo kwenye tamthilia ya Dunia ilisemekana kwamba unaumwa, ilitamkwa hivyo kupitia kwa Baba Asma. Unaendeleaje mpaka muda huu?
Mimi naendelea vizuri na ni kweli nilikuwa naumwa na hata mimi mwenyewe niliwahakikishia kwamba naumwa na nikipona nitarudi, na kweli nimepona nimerudi.
Kipindi upo kule ambapo ulikuwa nje ya kazi, kelele ulikuwa unazisikia za mashabiki wakiwa wazungumza kwamba tumekumisi hivi na hivi.
Kelele ni nyingi sana, lakini pia nashukuru kelele zao pia Mungu kazisikia, wameniinua tena, nimekuja kwenye afya yangu na nimerudi kazini. Yeah, kwa hiyo mashabiki zangu nahisi walikuwa wananiombea sana mpaka mimi kufikia hapa ni wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawapenda sana.
Msafara wa mamba na kenge wakosi. Baba Asma alisema alikuwa anaumwa, lakini wengine wakasema bwana huyu Mati bwana sio kweli, kakatazwa na mume wake, sio anakwenda kuolewa. Wengine wakasema sio wameshindana swala la pesa. Tuwatoe wasiwasi wote ambao walikuwa wanaamini vile vitu ambavyo Matilda sio kwamba anakwenda kuolewa sio hivi na hivi.
Mimi mwanaume wangu hahusiki na kazi yangu. Kazi ni kazi, mwanaume ni mwanaume. Na Baba Asma masuala sijui ya kushindwana hela, kazi ya sanaa pia ukiwa unaipenda hautofanya kwa ajili ya hela, utaweza kufanya hata kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo mimi sijui hao watu wanaosema hayo maneno tu sijui nimelipwa mshahara mdogo sijui wanayatoa wapi, ni wazushi tu, sio kweli. Kwanza sisi hatujawahi kulalamika kuhusu mshahara. Ni kweli.
Kiuhalisia ukimtazama yule Mati mwingine alikuwa anafanana na wewe kweli kiuhalisia? Sasa ongea kutoka moyoni.
Yaani hata kama hafanani lakini alijitahidi kiasi chake.
Yale maneno ambayo watu walikuwa wanamsema sijui afanane sijui hivi na hivi na hivi, ulikuwa unajisikiaje?
Mashabiki babangu, unajua mwingine na afu kumfananisha mtu ni macho. Unajua mimi naweza nikasema macho yangu hayafanani na yule, lakini kuna mwingine anakuambia anafanana naye. Mwingine anakuambia mimi mzuri, lakini mwingine anakuambia mimi mbaya. Kwa hiyo sasa macho ya mtu huwezi hivyo, lakini alijitahidi kiasi chake, kama alifanana hakufanana, lakini alicheza.
Zungumza kitu basi na mashabiki zako, watu ambao wanapenda kile ambacho Mati anakifanya.
Jamani, mimi nawapenda mashabiki zangu na pia nawashukuru sana kwa maombi yenu. Nyie ndio mmenifanya mimi nimefika hapa, na pia naomba muendelee kunisupport sana sana zaidi ya sana. Nawashukuru sana and kisses.
Watu wangetamani labda Manyanya angekuwepo hapa lakini hayupo.
Hayupo, amepata dharura. Lakini nashukuru ndugu zangu wote wamekuja, kasoro Manyanya tu.
Nataka nikuulize Mati, ulipokuwa umepata matatizo ya kuugua na akaja mtu kukava nafasi yako, unahisi yule alikuwa amekava nafasi ya Mati kipindi unaumwa alivaa viatu vyako kama ulivyokuwa unastahili kucheza kwenye tamthilia ya Dunia?
Siwezi kulizungumzia hilo swala eti alivaa au hakuvaa, ila mimi kwa mimi ninavyoona alijitahidi sana. Yaani uwezo wake ulipofikia kama ni pale au ulikuwa ni zaidi ya pale au kama alinizidi mimi, lakini mimi naona alijitahidi sana.
Ulitamani tena siku moja labda kwenye tamthilia inayoendelea Dunia pia naye awepo, labda mcheza, labda muongezewe sini kama ndugu awepo kwenye tamthilia mcheza naye pamoja?
Yeah, natamani sana kwa sababu kazi, mtu aliitwa kwenye kazi, mwisho wa siku nimepona karudi, nimerudi mimi, ina maana kuna malengo yake mwenyewe alijiwekea pengine miezi miwili mitatu. Kwa hiyo mimi ninachomuombea Mungu tu amfungulie milango, kama Baba Asma ataendelea kumuona mzuri vizuri, amuingize kazini, tuendelee na kazi, tuendelee kusapotiana.
Kipindi upo nje ya tamthilia ya Dunia, ni kipi ambacho ulikuwa unakimisi kwa kipindi hicho unaumwa uko uigize kwenye Dunia, ni kipi ambacho ulikuwa unakimisi kutoka kwenye tamthilia ya Dunia na baadhi ya wasanii walikuwa wanafanya nao kazi?
Yaani sana sana nilikuwa na misi wenzangu. Nilikuwa na misi wenzangu, pia nilikuwa na misi sana Manyanya. Kwa sababu nilishamzoea, yaani haipiti siku lazima tushuti sini. Sasa namuona tena nashuti na mtu mwingine afu mimi naumwa, naona watu wanalia. Kwa hiyo sana sana nilikuwa na miss sana Manyanya, pia na mashabiki zangu nilikuwa na wamisi.
Sasa